Kwa majina naitwa Jackson Rivera. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu mimi nimeoa mke mmoja wa kike. Unajua lazima tutofautishe. Karne hii kuna watu wameoana, lakini tukiangalia kuna watoto hapa, sio? Tukiangalia zile sehemu zingine tunajiuliza, kwani Mungu aliumba Adamu na Adamu ama alimuumba Eva na Evelyn, sivyo? So mke wangu ni wa kike na nashukuru Mwenyezi Mungu, miaka 14 miezi 6 na siku 11. Mungu ametubariki. Tuombe. Wako wapi? Mchungaji yuko hapo, anaomba akuone Pastor Lino. Ndio. Kabla sijaanza mchungaji, wakati nilimuoa mke wangu alikuwa anatabasamu na alikuwa anaketi mbele mbele, kwa vile mahali tulikuwa tunashiriki pamoja alikuwa ni Asha. Asha kwa Kiswahili ni vipi?
Mashimanzi.
Shemasi, sivyo? Na wakati mchungaji ambaye tulikuwa tunashiriki alikuwa akitamka neno lolote, amen ya kwanza ilikuwa yake. Na ni Mkamba, si unajua kama anakuwa na sauti karefu. Pengine hivyo ndio Mungu alimpatia nini? Yale maombi yake ambayo alikuwa nayo. So ni kuwapa himizo kuwa wakati mchungaji ananena, sio mimi Jack leo, lakini wakati mchungaji ananena, sema amen. Hujui ni amen ipi ya sauti Mungu anasikia. So sema amen yako. Lakini wakati nilimuoa amen zilikufa. Sijui ni mimi nilizizika ama ni nini kilitokea. So tukiingia katika msururu wetu, ningependa kushukuru pia kanisa hili. Kanisa hili limenijenga. Toka mimi na mke wangu tufanye uamuzi kuingia katika kanisa la Mavuno, tumeona mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya kimaombi na mabadiliko ya kiuchumi. Hapo sitaongeza zaidi, hata nikiangalia hapa mimi na ndugu yangu DJ Paps tuambiwa. So mwezi huu ningependa kumshukuru sana mchungaji kwa kunipa fursa hata mimi naye nisimame hapa kwa mara yangu ya kwanza maishani kusimama mbele ya umati kuweza kushiriki neno la Mungu. Tumekuwa tukishiriki msururu wa mafunzo, na mafunzo ni ya kujikuza kiufalme. Wakati mchungaji aliniambia Jack kuwa wakati wako umefika, njoo useme tu kile kidogo, Bwana apitie na aweze kuzungumza na watu wake. Nikaanza kujiuliza, mimi ni mfanyabiashara, mimi ni mwana economy, najua curve zote, najua Maslow law zote, najua vile zinaenda, najua theatrics za economy, vile unaweza kupredict economy na kujaribu kusema kitu ambacho watu watafuata, hakitatokea, lakini karibu na ule mtazamo wetu kitatokea. Sasa nitaambia nini watu wa Mungu? Akaniambia usijali, kwanza nitakufunza. Na ni kweli alitupa mtihani mimi na wenzangu, na niliyosema hapo mwanzoni, sijui nilipata grade gani, lakini pili akasema kuwa nitakutengenezea kila kitu na pia nitakuombea, Mungu atanena nawe. Mungu atunenea asubuhi ya leo. So tuombe. Mwenyezi Mungu, tunashukuru asubuhi ya leo Baba. Baba, ni wakati tunashiriki neno lako. Baba, tunaomba utumie kinywa changu Baba ninene na watu wako. Na pia Baba, naomba utayarishe mioyo yao Baba, kile ambacho umetarajia wajifunze Baba, hata mmoja kisikose. Tunaomba yote kupitia kwa jina la Bwana Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Kanisa la Bwana tuseme amen. Tunapitia msururu wa mafunzo ya Kingdonomics kwa Kiingereza, lakini nasema ni kukua kiuchumi katika ufalme. Na wakati mwingine nikisema kiungu ama kimungu, I think kimungu is the right word, mtanisamea Kiswahili changu si kizuri sana, na hata tafsiri yangu nilitumia Google, na Google inajua kuangusha mtu aje. So nikichanganya kimungu na kiufalme, jua yote ni sawa na maanisha hivi. Wakati tulianza msururu huu mwezi huu wa 6, wiki ya kwanza mchungaji akatufunza na akatupa tofauti ya uchumi wa kifalme na uchumi wa kiulimwengu, sivyo? Tunakumbuka vizuri sana, sio? Na tukaambiwa kuwa uchumi wa kiulimwengu sometimes unaonekana una nguvu sana, na sometimes unaonyesha unakaa ndio unaegemea na uzito mkuu na tunaufuata sana, lakini unatudhalalisha na kutufunga, sivyo? Na pia akatuambia kuwa uchumi wa kifalme unatuweka huru. Wiki iliyopita mchungaji akaja zaidi akatuambia kuna njia tofauti tofauti na kuna barabara ambayo tunafaa tupitie ili tuweze kujipata tunabobea katika uchumi wa kiungu ama uchumi wa kifalme.
Na akatuambia njia ya kwanza ni kubadilisha nini? Mawazo yetu, sio? Na akatuambia, akatupa changamoto, na pia nataka tujikumbushe katika changamoto. Akakwambia kuna changamoto ya wewe kuwa una nguo katika tunaita nini pale tunaweka nguo? Ukabati, wardrobe yako, hujazivaa miezi mingapi? Hujazivaa miezi mingapi? Je, ni vigumu tukaangalia alafu tuzifanyie nini? Mimi hata nilikuwa nataka nione pale kwa kuona maboksi na mabegi yamejaa, tumeambia mchungaji kuziangalia. Zingine ni kwa sababu Mungu ametujalia tumenenepa, zingine ni kwa sababu fast ya mwezi wa Januari ya siku 21 tulipunguza, tumezileta, tuzipeleke wapi? Akatuambia kuwa simu ikitaka kutoka, wewe ndio unataka ukuwe na S24, sio? Wewe ndio unataka ukuwe na iPhone hiyo simu, iPhone 16. Ni kwa sababu ya mawazo ambayo tumeweka katika akilini mwetu, na akatufunza ni kuwa ni muhimu sana tufanye nini? Tupate masomo, tupate kisomo, tupate mafunzo na tujue jina la Bwana. Wiki hii ya leo tukiendelea kupata daftari na njia ambazo tunaweza kujikuza katika njia la Bwana, jina la Bwana na katika ufalme au katika uchumi wa kifalme, tutaweza kwenda katika somo letu la wiki hii ya leo, na ningependa mwenzangu atualieke pale mbele, ambalo tunaliita jamii iliyobadilishwa. Jamii iliyobadilishwa. Transform community. Transform what? Community. So jamii iliyobadilisha. Nikaanza kujiuliza, je, kubadilisha jamii? Kwanza tumeambiwa kuwa ni tofauti ya uchumi wa kifalme, tofauti ya uchumi wa kilimwengu. Alafu tukaambiwa ili uingize mguu wako, ili uweze kunawiri katika uchumi wa kifalme, kuna vitu mbalimbali unafaa utende. Tukaanza na ubadilisho wa akili, mawazo yako, how you think. Alafu tukaambiwa sasa jamii ambayo imebadilishwa. Na katika kupata haya nilikuwa naangalia picha tofauti na nikaangalia maisha yetu ya kila siku. Naomba slide ya pili, ndugu zangu, ya kila siku. Wengi wetu hapa hatuna ajira, si ndio? Huyu ndugu yangu hana hata rent ya nyumba, ameketi nje. Huyu ndugu yangu pengine hata hajapata nini kiamsha kinywa. Huyu ndugu yangu pengine hata amesongwa na mawazo, na tumesikia hapa Mombasa wengine wamejitia kitanzi, wengine wamejirusha katika Nyali Bridge, sio? Si mmesikia? Vitu watu wamejituma katika Nyali Bridge, wamejirusha. Ni kwa sababu ile hatua ya kwanza ya kubadilisha mawazo na kupata mafunzo na kupata neno la Mungu hawajalitilia maanani. Alafu ya pili, tuko katika jamii ambapo mmoja akipata changamoto tunamwangalia kwa mbali, tunasema bora si mwanangu, bora si mimi, bora si mke wangu. Tunasongwa na mambo kama haya. Lakini nikaangalia katika, naomba slide ya pili. Wakati changamoto hizi tutaweza kuzikumba na kubadilisha, na watu vijana wetu na sisi kina mama na sisi na kama wazee tuweze kubadilisha mawazo yetu, tuweze kubadilisha jamii nzima, na tuweze kupata kitega uchumi ambacho tunaweza kufanya pamoja, na tuweze kufahamu neno hili la uchumi wa kimungu, uchumi wa kifalme. Tutakuwa na ajira za kutosha, vijana wetu watakuwa wameshikana pamoja. Sisi kama kanisa tunaweza kufanya mambo makuu. Nikaanza kujiuliza, ndugu zetu wa jamii fulani fulani, unasikia kwa miezi mitatu na hatukusikia harambee, sivyo? Temple lile imejengwa miezi 6, na ukiangalia ni ya kifahari. Ukiingia ndani hata kuna sehemu ni za dhahabu, kuna sehemu ni za mbao ambayo hata haijaonekana, lakini haukusikia harambee hata moja. Je, tukiboreshwa kama jamii, je, tukiweza kushikana kama jamii, tuweze kufanya nini? So katika tukiendelea, ndugu zangu, tukiendelea hapo mbele, tukiweza kupata neno la siku ya leo, ningeomba tuende pamoja katika kitabu cha Mhubiri. Lakini kabla tujaenda hapo, turudie hapo nyuma. Kuna maswali fulani ningeweza tujiulize maishani. Swali la kwanza tungeuliza, samahani leo watoto, mimi napenda jukwaa hili, nitatembea lote, mchungaji utanisamehe. Swali la kwanza ni je, changamoto za maisha zikikukumba, Hivi sasa naweza simama wima bila kutikisika, bila kupigia mtu yote simu, huko peke yangu. Mimi Jackson Gendera, changamoto za maisha zije, nitasimama imara, sitainua simu yangu nimpigie mtu yeyote. Niulize tu swali. Swali la pili, je, akiba yangu ambayo ninayo sasa hivi yaweza kunikimu miezi mitatu au mwaka mzima bila ajira, ajira ikatike kwa njia moja ama nyingine, mwaka mzima? Je, lile pato kama wewe ambao ndio kiongozi wa kutega uchumi katika jamii yako itakukidhi? Mchungaji ametupa mfano mmoja jana jioni wakati alikuwa anapatia wasia wanandoa ambao wanatarajia, akawaambia, je, mmoja wenu katika ndoa kwa bahati mbaya apate ajali na aanze kupooza sehemu yake ya chini maishani mwake, je, mtasimama? Na mimi nakuuliza, je, pato lako ambalo unalipata sasa hivi, ambalo unatumia kulipa kodi, ambalo unatumia kuwalisha familia yako, likikatika na iende miaka miwili, je, utasimama wima? Au ndio maswali tunajiuliza. Swali la tatu, kwa bahati mbaya adui akiingia sasa hivi nyumbani mwako, je, una nguvu kibinafsi kumkabili? Twaishi majumbani mwetu, usiku wa manane umelala, na wakati mwingine mtu akipiga nduru anasemaga ni mwizi. Pengine wewe ndio unaita watu wakusaidie, sio? Lakini jamii na mtazamo wa Kiafrika ni nini? Ni mwizi. Akija katika familia yako, je, wewe na ujasiri wako, na naomba nitumie mfano. Tunajua mmoja wa wachungaji wetu ni mjasiri, sijui wakija majambazi 20 ataweza kuwakabili ama ataita msaada. Tutazuia hapo hapo mchungaji. Baada ya hii tutakunywa kahawa mchungaji. Na la mwisho, ukitaka kuanza biashara ya kimo fulani, kimo ni asante na mambo, si ndio? Kimo fulani, je, una nguvu ya kifedha ambayo unahitaji ukiwa binafsi? Hayo ndio maswali ningependa baada ya ibada hii tuweze kujiuliza. Bwana Yesu, Mola wetu, tunaweza kuyajibu? Mungu atatupa neema ili tuweze kuyajibu. Twende katika upeo mwingine, katika msururu wetu kwa somo letu au mafunzo yetu ya siku ya leo, tunaenda katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes, sio Mhubiri. Google, mpaka nikaenda katika kamusi kuangalia kabisa ni Ecclesiastes. Kwa bahati mbaya sina Biblia ya Kiswahili nyumbani mwangu. Mhubiri sura ya 4 mstari wa 9 hadi 12. Na kitabu hichi kinasema kuwa wawili ni afadhali kuliko mmoja. Tusome pamoja. Wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa maana wana faida nzuri kwa kazi yao. Yatafakari tu kwa sekunde mbili. Tutarejelea, tuendelee mbele. Ikiwa mmoja wao ataanguka, mmoja anaweza kuinua mwingine. Chukua tena sekunde mbili utafakari. Tuendelee. Lakini mhurumie mtu yeyote anayeanguka na hana mtu wa kuwainua. Stella. Tutaendelea, tuendelee. 11. Pia wawili wakilala pamoja watapata joto. Najua wanandoa mwanza kufikiria, hilo tunalifahamu. Wachia hapo hapo tu wanandoa. Hata ambao wako peke yao tuyawazie. Lakini mtu anawezaje kupata joto peke yake? Hapo sasa ndio ambao hajaoa wanaanza kusema hilo linatugusa. Lakini sio mahali mawazo yako yanaenda. Lakini yote pia tunaweza kuyachukua. 12. Ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, wawili wanaweza kujitetea. Kamba yenye nyuzi tatu haikatiki haraka. Bwana asifiwe. Nikiangalia kifungu hicho kwa ufupi, wawili wakitembea pamoja. Nikienda 10 kuanguka. Nikienda 10 sehemu ya pili, au wengine wanasema ba kuinuliwa. Tukienda 13 kulala pamoja, kutafuta joto, kutotafuta joto, alafu mwisho wakati ya kukata nyuzi ama kutokata nyuzi. Nikaanza kujiuliza maswali Na Mfalme Sulemani akiandika haya, tunaona kuwa ameandika vitabu vitatu, na tunaambiwa katika Mhubiri aliandika akiwa na umri wa kukomaa, na ameandika mambo ya kiutu uzima. Na asubuhi ya leo tukiangalia uchumi wa kimungu, tuangalie mafunzo ya kutoka kwa Mfalme Sulemani, na wasomi watatuambia kuwa Mfalme Sulemani kama sio mtu ambaye alikuwa na hekima zaidi katika Biblia, ni mmoja wao ambaye alikuwa na hekima zaidi. Sasa tujifunze katika hekima ya Mfalme Sulemani. So katika msururu siku ya leo tutaanza kujifunza sababu kadhaa ambazo mfalme anaweza kutushirikisha ili tuweze kujiondoa katika hali ya kufikiria kidunia na tufikirie uchumi wa kifalme, ili tuweze kujikuza sisi kama Wakristo ambao tumelikiri jina lake Bwana, tuweze kuleta mawazo na tuweze kutembea katika nini? Uchumi wa kifalme. Mfalme anatupatia njia tano, na ndio itakuwa kielelezo cha neno letu la siku ya leo. Anatupa njia tano ili tuweze kujifunza katika uchumi huu wa kifalme ni vitu gani ambazo tunaweza kuishi nao. Na kabla sijaenda katika njia hizo za tano, ningependa niwapatie hadithi kidogo kuhusu maisha yangu. Mwaka wa 2007 tarehe 30 mwezi wa 12 ndio siku rasmi mimi nilitambua mke wangu, kwa vile baada ya kupiga kura kulikuwa na shauku. Shauku ilikuwa kuna mtu alikataa, si ndio? Alisema hatukubali hizi kura, na sitaingia kwa undani kwa sababu wale ambao ni wachanga hata hawakujua lolote. Sisi ambao tumebobea, mchungaji huwa anasema amezeeka, mimi sijui nitasema nini, lakini najua namheshimu mchungaji ako mbele yangu. Heshima lazima nipewe kwa, sisemi wazee walioko mbele yangu. Unajua unaweza sema neno wazee na niko kwenye madhabahu. Na unakumbuka kilichomtendekea Anania na Safira, si ndio? So nikamjua mke wangu na nilimtambua kwa sababu mimi naye nilikuwa naishi sehemu za Mikindani wakati huo, nilikuwa bado kijana barubaru. Kitu ambacho sikuambia mchungaji, nilisema hii story jana, nilikuwa na Subaru. Kama kijana yeyote ambaye amechanganyikiwa, hana maadili, hana mwelekeo. Wakati nilimaliza chuo kikuu na nikapata mshahara wangu, mchungaji, nilifanya kosa la kununua gari aina ya Subaru. Na gari hii nilikuwa ni wakati ya kwanza nilikuwa naiendesha tarehe sisi tulikuwa tunapata mshahara tarehe 26. So tarehe 26 hadi tarehe 1 ama 2 nilikuwa natumia gari. Alafu siku zingine zote ilikuwa pale ambapo mnajua iko. Mawazo yenu yako sawa kabisa. Hapo ambapo ilikuwa. So ni kosa. Alafu kwa sababu ya hiyo mshahara wangu ulikuwa unachukuliwa na benki. Na ndio mimi siko ubaya, kuna benki fulani sitaitaja, lakini rangi zake ni green green. Mpaka leo najuta. Walikuja wakaambia wewe si una hii siku 5 tu umepata hii loan. Na kweli nikachukua Subaru ya blue KDK 237L. Katika hiyo gari yangu nilikuwa naipaki sehemu fulani, nilikuwa na mtendakazi wa serikali. Alafu nikaja nikaibiwa vitu fulani kutoka kwa gari langu, nikaibiwa katika nyumba langu. Mahali nilikuwa nashiriki mimi pamoja na mke wangu, tulikuwa wahudumu, tulikuwa mashemasi. Mke wangu alikuwa kiongozi wangu, na baadaye mchungaji ambao tulikuwa tunatumikia chini yake akaniondoa, nikaenda katika ile wanaita protocol ili kuweza kutumikia Bwana. Lakini kuja katika, kwa nini nilikutana na mke wangu? Baada ya kuibiwa, washirika wakakuja kunitembelea. Walivyokuja kunitembelea kwangu, tukalia pamoja kwa sababu nilisikia vibaya sana. Mimi nilikuwa kijana, nilikuwa na speaker kama hizi, karibu na hizi mchungaji, lakini kwa jumba langu ningefungua tu muziki sauti ya chini, ungesikia Bwana, lakini si nyimbo za Bwana zilikuwa zinapiga, lakini ungemsikia. Lakini zote zikaenda, lakini walikuja kunifariji. Baada ya kunifariji, mke wangu tulikuwa tumefanya kazi naye na alikuwa mwombaji sana, ndio nikaanza kumtazama. Kumbe alikuwa amenitazama hapo mbeleni, na mimi pia nilikuwa na maisha yangu mengine, si ndio? Lakini leo hatuangalii haya, hata ametoroka nje nafikiri kwa sababu ya moja ama mbili. So ninapoendelea na hadithi yangu ambapo nitakomea hapo, tutaenda katika, naomba slide yangu ya kwanza. Sababu yetu ya kwanza ili tuweze kuboresha maisha yetu ni kuwa tukiweza kuboresha maisha yetu tunaweza pata faida zaidi, sivyo? Kumbuka hata mke wangu nimemwona Tunapata faida nini? Faida zaidi. Mhubiri anatuambia katika mstari wa 9 kuwa wawili ni afadhali kuliko mmoja, kwa maana wana faida nzuri kwa kazi yao. Turudie hadithi ya mke wangu. Mimi nilikuwa na ajira nzuri, tukaonana, tukachumbiana mwaka wa 2008 kwa madaha, tukiwa na mkahawa yetu. Alikuwa anafanya kazi katika hoteli ya Tifu kule Diani, anapitia kwangu. Alafu baadaye karibu mwisho wa 2008, karibu mwezi wa 11, tukaamua hii maisha tunaweza kuishi pamoja. Tukaanza mikakati, na tulikuwa katika sehemu ambayo tumeambiwa ili ufanye hiki kitu barabara ni hii. Tulikuwa na wazee tunaonyesha njia. Mimi ajira ikakatika.